Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hamda yuafi ni'ma wa yukafi mazide. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma baada. Ama baada kutanguliza maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema nyingi sana kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama hapa kwa furaha kubwa sana kuwapokea wageni wetu wajai waliotokea Morogoro kuelekea katika mji wa Bukoba kwa ajili ya kwenda kuendeleza mambo ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kwenda kusaidia haswa wagonjwa walioko hospitalini kwa ajili ya kuwachangia damu. Na inshallah Mwenyezi Mungu basi tunamwomba Mwenyezi Mungu afikishe salama msafara huo, na sisi basi Mwenyezi Mungu atujalie sisi watu wa Singida tuwe miongoni mwa wale wanaoenda huko Bukoba kwa ajili ya kupima afya zetu na kwa ajili ya kuangalia wagonjwa ambaye Mwenyezi Mungu anasema anawatamani wale wanaenda kumwangalia katika mahospitali, basi na yeye siku ya kiyama ataenda kuangalia kwa jicho la huruma. Kisema kweli Mwenyezi Mungu mwema wa kila jambo. Sisi wakina mama wajai pamoja na baba wajai tumefurahi sana, tumefarijika sana. Wallahi paka kina mama wametoa machozi kwa ajili ya Allah. Watu wametoka Morogoro kwa baiskeli wanaenda Bukoba. Nani siku ya kiyama atafanana na mtu anayetoka Morogoro kwa baiskeli? Nani mwenye gari ambaye wamekaa hawawezi kuangalia watu wanaetembea kwa baiskeli? Sisi watu wa Singida tumefurahi sana, na tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu basi ainyanyue na Singida yetu iwe miongoni mwa wale wanaobeba baiskeli kuelekea Bukoba. Sina mengi ya kusema. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri na safari iwe njema, na Singida yetu basi iwe njema katika hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi kama akina mama wa JAI tunaofanya huduma katika mkoa wetu tumefarijika sana kuwapokea vijana wetu ambao tayari wako kwenye msafara wa kuelekea kwenye maandalizi ya shura kuu itakayofanyika Bukoba tarehe 4 mpaka tarehe 2 mpaka tarehe 4 mwezi wa 6. Sisi hatuna cha kuwalipa. Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi, safari yao iwe nyepesi, na watakapofika huko vile vile watu wa Bukoba wawapokee Waislamu wote watakaotoka mikoa yote kwa ajili ya maandalizi ya shura hiyo. Hii ni kwa faida ya wenzetu ambao wanatelekezwa kwenye mahospitali na wasiotelekezwa vile vile wanatumia dawa ambayo inatolewa na Wanajai. Mwenyezi Mungu, sisi hatuna cha kukuomba kwako, tunaiomba salama, tunaiomba nuru hii ya hawa watoto waliopita hapa kwa baiskeli. Watoto hawa waonekane siku ya mwisho kwenye malipo yao ya Rabbi. Wajalie wao na wazazi wao na mashehe wao, wape wepesi katika maisha yao na safari ya mwisho iwe nyepesi kwao. Sina la zaidi, nawatakia kheri na amani katika safari yao.
Yaani tumefarijika sana kwa ujio wa wageni wetu kutoka Morogoro na kutoka sehemu mbalimbali. Tumewapokea kwa mikono miwili kwa amani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awape nguvu, safari yao ya kwenda Bukoba wafike salama na warudi salama. Sisi akina mama wa JAI Singida mkoa wa Singida na akina baba wa JAI Singida mkoa wa Singida, kwa kweli tumewapokea kwa amani, kwa roho moja, na tunaomba Mwenyezi Mungu na sisi pia wakina baba wa hapa Singida basi wawe na moyo na wenyewe wajitokeze siku moja kwa baskeli kuelekea sehemu mbalimbali, maana sio tukio la mwanzo, ni endelevu. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.